Mwenyekiti, ukitoka Dodoma hapa kama unaelekea Dar es Salaam, ukianza wilaya ya Gairo kabla ya kufika wilaya ya Mvomero, jimbo la Mvomero, hapa katika maeneo ya Magole wapi, kila sehemu unakuta vijana wamebeba nyanya, karoti, nini huko huko Morogoro. Na ukifika pale kwenye kituo cha mizani, ni mkakati gani serikali mnafanya maalum kwa ajili ya Morogoro kuwasaidia vijana wadogo wadogo ili kukuza uchumi wao, kwa sababu wanashinda barabarani, mwisho watagongwa na magari? Naomba serikali iseme ni mkakati gani kuhusu Morogoro mnawasaidia vijana wanaoshinda barabarani.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi ya swali hilo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bulembo kama ifuatavyo. Kimsingi, kama ambavyo nimesema hapo awali, sisi jukumu letu ni kuhamasisha kwanza, kuwatambua hawa wafanyabiashara wadogo wadogo sana, yani micro entrepreneurs. Na ninalosisitiza ni kwamba mara nyingi hata tunapozungumzia maeneo ya uwekezaji au katika shughuli za kuwezesha, tumekuwa tunawaangalia zaidi hawa wakubwa kuliko hawa wadogo wadogo. Kwa hiyo wizara kwa sasa imeshajipanga kuona kwamba hawa wajasiriamali wadogo wadogo, wao wa matunda, wao wa biashara nyingine, wanasaidiwa ili kuweza kupata maeneo ambayo yatawezesha kufanya shughuli zao vizuri, na tunasema kwamba uchumi uanzie shambani hadi sokoni na maeneo mengine kama viwandani.